Mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, GODBLESS Lema ameweka wazi changamoto wanazokumbana nazo katika shughuli za kufanya shughuli yao jijini Dar es Salaam kwa siku ya Alhamisi Februari 27, 2025, ambapo imelenga kuzindua mkakati wa Chadema wa kidigitali. Kupitia chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa X, Lema amesema kuwa awali walikuwa wamekodi ukumbi katika hoteli ya Sea Cliff kwa ajili ya tukio lao, lakini walifahamishwa kuwa kutokana na matatizo ya kiufundi ukumbi huo usingeweza kutumika. Tulikuwa tumefanya booking ya ukumbi kwa ajili ya shughuli yetu tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025 katika hoteli ya Sea Cliff. Asubuhi nilipigiwa simu nikaambiwa kuna dharura kuwa AC zimeharibika na umeme umeharibika pale ukumbini na kwa hiyo hatuwezi kufanya mkutano wetu. Sea Cliff hoteli iliwapendekeza kuhamishia tukio hilo katika hoteli ya Coral Beach na maandalizi yalianza mara moja. Hata hivyo, baada ya saa 2 walifahamishwa kuwa management ya juu ya hoteli hiyo imepiga marufuku mkutano wao kufanyika hapo. Lema ameeleza kusikitishwa na hali hiyo akidai kuwa ni dalili ya ubaguzi wa kisiasa. Hata hivyo, amesisitiza kuwa hawatakata tamaa na badala yake mkutano huo utaendelea kama ilivyopangwa katika makao makuu ya Chadema kuanzia majira ya saa 12 jioni. Hii mbegu ya ubaguzi waliopanda wataijutia sana. Hata hivyo, hawatuwezi kukata tamaa, hivyo basi tumeamua kuwa tutaendelea na tukio letu kama tulivyopanga katika ukumbi wetu wa makao makuu ya chama. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wanapitia wakati mgumu katika kufanya mkutano wao ambao ulikuwa ni maandalizi kwa ajili ya Chadema Digital.